Kama watamisi na hii ya tarehe 8 watapata hasara kubwa. Nazungumzia wana Simba nao. Kwa wale ambao walomisi mechi mbalimbali zilikuwa zinacheza Simba na Yanga, kama watamisi hii nao watapata hasara. Kwa maana siku hiyo huyu Morrison atafanya mambo yake, kina Tariq watafanya mambo yao. Yaani vijana wengi tu. Basi
Mbona utaji Ngasa ambaye leo ameonekana kupanda mpira ni mambo yalikuwa mazuri.
Ngasa ni mchezaji ambao hususan Simba na Yanga washamzoea kwa sababu alicheza mechi nyingi sana. Hao watu wanakutajia ni wapa kwao wapya. Kwa hiyo hawana ujasiri wa kuwasoma. Unajua sisi kama Yanga tumeshasoma majina kwamba tumesomekaje katika taifa hili. Sasa hivi tumesomekaje na watu wanatarajia kupata nini. Kwa hiyo lazima mnyama hiyo mechi atake asitake, inabidi atugee nani pointi zetu tatu kwa staili yoyote ile, ahakikishe kwamba siku hiyo hata akibebwa, mimi nafikiria haitakuwa na nguvu sana katika kubebwa, kwa sababu vijana washakuwa wako makini. Sasa hivi offside wategemee. Sasa hivi wategemee, sasa hivi wana principles zao za kupanda, yani kiasi kwamba wanakutengeneza mazingira wewe ndio uzidi, sio wao tena wazidi. Wao wanakwenda huko wanaangalia beki kali. Mimi wananifurahisha na sasa hivi. Na kingine nawapigia kelele kule pembeni na watu wanasikia wengine.